Leo tumewaita ndugu waandishi wa habari kuja kuwatambulisha mkakati ambao taasisi ya Bega kwa Bega na Mama tumeuandaa, mkakati ambao unalenga kumsapoti Mheshimiwa Rais katika jitihada zake na harakati zake za kuendeleza michezo na shughuli za sanaa katika taifa letu. Sisi wote tumekuwa mashahidi Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anayoyafanya katika taifa letu hili kwa lengo la kuendeleza shughuli za michezo pamoja na shughuli za sanaa. Sasa kwa kuliona hilo, sisi taasisi ya Bega kwa Bega tukaona sasa ni vyema kuja na mkakati ambao utamsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendeleza, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika maeneo yetu huku mitaani. Taasisi yetu ya Bega kwa Bega na Mama tumekuja na mkakati ambao tunauita Dr. Samia Suluhu Hassan Viwanjani. Mkakati huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan Viwanjani una malengo ya kuandaa matukio mbalimbali ya shughuli za michezo na sanaa katika mitaa yetu. Lakini kubwa zaidi ambalo leo hii tumeona tuwaite kuja kutambulisha mashindano ya mchezo wa rede ambayo tumepanga yatambulike kwa jina la Bega kwa Bega na Mama Rede Cup mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya tumepanga tuyazindue tarehe 1 ya mwezi wa 7 pale katika viwanja vya CCM Mwinjuma. Na ni mashindano ambayo yatashirikisha timu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna timu moja inatoka mkoa wa Pwani katika wilaya ya Bagamoyo. Kwa mashindano yatashirikisha timu 20 na yataanza tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini tumesema tufanye mashindano haya makubwa kwa ajili ya kuendeleza huu mchezo. Mchezo wa rede upo katika maeneo yetu na ni mchezo wa asili. Unachezwa miaka mingi, lakini sasa hivi umekuwa ukitengeneza hamasa kubwa kwa kina mama na umeshaanza sasa kutengeneza ajira ndogo ndogo kwa kina mama. Kina mama sasa wanaocheza mchezo huu wamekuwa wanapata fursa. Wanapata fedha, wanapata wakienda kucheza wanapata malipo na nini. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Bega kwa Bega na Mama tumeona tuweke nguvu kubwa zaidi katika mchezo huu ili kuufanya sasa uchezwe katika kiwango kikubwa cha kitaifa na kimataifa, lakini vile vile uende sasa ukadhalishe ajira na vipato kwa wakina mama ambao wanaocheza mchezo huu. Tumejitahidi kuweka zawadi kubwa kidogo kwenye mashindano haya, tofauti na hapo awali au tofauti na siku za nyuma ambazo mchezo huu umekuwa ukichezwa. Mshindi wa kwanza katika mashindano haya atapata shilingi milioni 3. Mshindi wa pili atapata pesa taslim shilingi milioni 2. Mshindi wa tatu atapata pesa taslim shilingi milioni 1. Na timu zile zitakazoingia hatua ya 8 bora, kila timu itapata jezi ya moja.
Kwa majina naitwa Farida Ibuni, ni mjumbe wa mratibu wa Bega kwa Bega na Mama Rede Cup. Sisi tunapenda kuwakaribisha kwenye taasisi yetu hii ambayo tutaanza na mchezo huu wa rede, lakini michezo kama mlivyoambiwa iko mingi. Mimi ningependa kuwapa hamasa kwa sababu mchezo unachezwa sana na wadada na wamama. Niwakaribishe pale CCM Mwinjuma, hakutakuwa na kiingilio. Niwakaribishe, karibuni sana sana sana. Kila mtu hata alikuwa nje ya Dar es Salaam anakaribishwa kuja kujifunza.
Kwa majina naitwa Mageja Sande Mageni, ni katibu wa kamati ya mashindano ya Bega kwa Bega na Mama Rede Cup mkoa wa Dar es Salaam. Na watu wengine jamii nzima tuhamasishe ushiriki wa watu katika michuano hii ili ilete hamasa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais anahakikisha michezo katika nchi yetu inafanya vizuri, na wenye jukumu wa kuipeleka mbele michezo hii ni sisi jamii pamoja na taasisi mbalimbali. Hivyo nitoe hamasa kwa wananchi, hamasa kwa ndugu zetu waandishi wa habari, hamasa pia kwa taasisi nyingine kushiriki katika michuano hii ili kuhakikisha inapiga hatua na inafanikisha lengo la kuibua vipaji na kuendeleza vipaji vya vijana wa kike waliokuwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asanteni sana.